Tunapofanya hivyo, mbali ya wajibu mwingine kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, tunafanya wajibu wetu kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar kama raia wa Zanzibar. Mpo? Tunafanya wajibu wetu kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Wao waliokuwa hawafanyi kazi hiyo, juu yao shauri yao. Sisi tutaiheshimu katiba hii. Katiba ya Zanzibar, kwa manufaa yenu madogo tu, ibara ya 23 ibara ndogo ya pili, naomba mnisikize vizuri. Ibara ya 23 ibara ndogo ya pili inasema kila mtu ana wajibu wa kulinda mali asili ya Zanzibar, mali ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kuiheshimu mali ya mtu mwingine. Tupo? Kwa hivyo kulinda mali ya nchi ni wajibu wangu na wajibu wako wewe, wa kila Mzanzibari, na tusipofanya hivyo maana yake hatuiheshimu katiba hii. Lakini ibara hiyo ya 23 ibara ndogo ya 4 inasema kila Mzanzibari ana wajibu wa kulinda, kuhifadhi, kudumisha uhuru, mamlaka, ardhi na umoja wa Zanzibar. Yeye akifanya asifanye, sisi wana kindakindaki tutafanya kazi hiyo katika visiwa hivi. Sasa kwa sababu ya muda, sina muda wa kutoa maelezo marefu na kwenda nukta kwa nukta, na yale yatakayobakia mikutano siba inaendelea. Tutaendelea kuchambua nukta kwa nukta. Hatumwachi mtu na uchafu hapa, tutamsafisha kwa najisi yote iondoke. La kwanza, ndugu zangu, tulisema tulipozungumza kadhia ya uwanja wa Amani, tukazungumza kwa mfano kadhia ya bandari, kwamba taratibu hazifuatwi, sheria ya manunuzi ya umma haifuatwi, kanuni za manunuzi ya umma hazifuatwi. Kuna sheria inaitwa Public Procurement Act, sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2016. Na chini ya sheria hii zimetungwa kanuni, regulations, Public Procurement Regulations. Sasa katika hilo hakuna hiari katika kufuata sheria. Tunawajua wao si watu wa kuheshimu sheria, hawaheshimu sheria yote. Sisi tunaimba kila siku hapa, hawafuati katiba, hawafuati sheria, wanalivamia. Lakini sisi kama nilivyosema, tunao wajibu wa kuwaambia wananchi wa Zanzibar kuhusu swala hili. Sasa katika majibu yaliyotoka na bwana mdogo, mpo? Katika majibu yaliyotoka kaeleza kwamba tunaona tumekosa la kusema kwa sababu tunaona nchi inajengwa, kwa hivyo tumekimbilia taratibu. Sasa tunatetea utaratibu. Sasa kwanza niulize mimi, nyie ndio wananchi wa Zanzibar, mmeona kuna jengwa wapi? Hali ya nchi ndio hiyo, labda haja kwenda mbali. Maana kila mtaa unapotizama ni ushahidi wa shaghala baghala ya Chama cha Mapinduzi na kushindwa kazi katika nchi hii. Mitaa haijulikani mbele, haijulikani nyuma, barabara zote uchafu mtupu, zinabomolewa nzima, zilizokuwa hazijajengwa na mbovu zinaachwa. Kule kwetu sisi mjini unakopita makaro yanakuja, aibu, kunanuka uvundo, mataka kuzolewa mtihani. Hayo ya msingi hayafanyi. Mnazungumza kujenga, mnajenga nini?
Sasa nimesikiliza kataja kwamba tunajenga hospitali, tunajenga skuli, tunamwambia sawa, lakini hizi kama si msaada, kama si fedha alizotoa Rais Samia Suluhu Hassan, kungekuwa hakuna kitu hapa. Na ndio maana hatuoni khiana kumshukuru na kumpongeza, naomba nanyi mumpongeze sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambayo katufanyia. Lakini kilichokuwepo nini? Hizo fedha ambazo katupa Rais Samia zimefisidiwa, zimefisidiwa. Kama nilivyosema, leo nitapita kwa muktasari, mikutano inayokuja tutachambua moja moja. Lakini katika ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, sio iliyosomwa jana, hata iliyosomwa jana kuna mambo yamefunikwa funikwa. Ripoti hasa kwa sababu zile fedha zilitoka katika mfuko wa serikali ya muungano baada ya kupewa kutoka IMF, shirika la fedha la duniani, imebidi mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa muungano aje afanye ukaguzi naye. Katika ripoti yake ya ukaguzi wa fedha zilizotokana na COVID ambazo Rais Samia alitoa Zanzibar, kuna madudu matupu kila pahala. Kumetajwa upotevu wa sio mamilioni, mabilioni. Naam, wananchi masio na kufa njaa, wao wananeemeka juu chini ya kwa kutumia migongo yenu wananchi. Kumetolewa zabuni kwa kampuni ambazo serikali yenyewe ilishaziingiza katika blacklist kwamba hazifai, hazifuati sharia katika kufanya kazi zake, hazifuati masharti ya mkataba, wamezi blacklist wenyewe, lakini katika zabuni zimepewa. Mkaguzi wa muungano kafichua, kumetangazwa zabuni, kampuni za ujenzi zimeomba, kampuni iliyotokea ya kwanza imewachwa, kampuni iliyotokea ya pili imewachwa, imepewa kampuni ya tatu Zanzibar, kwa sababu wakubwa wana maslahi nazo. Mkaguzi wa hesabu za serikali wa muungano kataja kuna kampuni ya ujenzi inaitwa Esteem nafikiri. Mkataba wa tenda unasema wa ujenzi kwamba alipwe mapato, samahani, gharama, alipwe gharama 25% kama kitangulizi, advance payment. Lakini mkaguzi anasema badala ya 25% kalipwa 35% kinyume na masharti ya mkataba. Lakini kubwa kuliko yote, sheria zinataka kabla au ukishapewa tenda, kuna kitu kinaitwa performance guarantee, kwamba wewe uliopewa kazi kama ni kampuni ya ujenzi au nyingine lolote la huduma, uweke dhamana fedha kupitia benki, utaratibu wote, kwamba ikiwa umeshindwa kazi au umeiharibu kazi uliopewa, ile hasara inafidiwa kwa yule ambaye amekupa kazi, yani mteja wako. Ikiwa serikali kwa mtu binafsi, kuchukua ile performance guarantee, na hayo Zanzibar ishafanyika. Lakini watu wanapewa kazi bila ya kuweka performance guarantee. Sasa tupo. Lakini jingine limetajwa, kuna maboti yamenunuliwa chini ya unaoitwa uchumi wa buluu. Umefika uchumi wa buluu huko? Umefika uchumi wa buluu huko? Au kizaa? Buluu au kizaa? Buluu au kizaa? Wanasema zaidi ya nusu ya maboti yamewekwa, yanapigwa na mvua na jua, Hayajafikishwa kwa wahusika, fedha zenu walipa kodi, ufisadi unaofanyika. Kwa hivyo ndugu zangu, nachosema taratibu hazifuatwi. Lakini katika kujitetea katuambia kwamba sheria ya manunuzi ya umma inaruhusu, na kataja pale kwa Kiingereza single source, yani kuchagua kampuni moja tu au mtoa huduma mmoja tu. Na akasema vile vile inaruhusu restricted bidding, yani kuchagua watu wachache ikiwa mna dharura. Sasa yeye aliwavungavunga waandishi wa habari na wananchi pale, kwa sababu mimi nilitegemea angewasomea hiyo sheria inavyosema katika vifungu hivi. Mimi leo kwa sababu ya muda navitaja tu. Kwanza hizo miradi ya dharura au mazingira ya dharura yanayoruhusu baadhi ya taratibu kuwekwa upande, kutumia hiyo single source au restricted bidding, yametafsiriwa ndani ya sheria katika kifungu cha 3 kwenye maneno emergency situation. Yanataja kama kuna maafa, kama kuna vita, kama kuna mali ya serikali, mali ya umma inaweza isipotengenezwa haraka ikashuka thamani na vitu vingine kama hivyo. Sasa hatuambie haya yaliyofanyika yanaingia katika tafsiri hiyo, lakini haya aliyotaja kifungu cha 67 cha sheria ya manunuzi ya umma kinazungumzia emergency procurement, yani manunuzi ya dharura. Kifungu cha 71 ndio kinazungumzia restricted bidding. Kifungu cha 73 ndio kinazungumzia single source procurement. Hayo mazingira maalum yametajwa humo na taratibu zake ziweje. Hakuna hata moja katika lotutojia yanaingia katika sifa hizo. Ni ufisadi na ujambazi wa fedha za walipa kodi. Wananchi wa Zanzibar hatuwezi tukakubaliana na wewe hata siku moja. Halafu sheria hii ina nyongeza. Katika nyongeza ya tatu, third schedule, ndio imetaja hayo masuala. Yepi na mazingira gani unaweza ukatumia hiyo restricted bidding na vitu vingine kama hivyo, na ipi unatakiwa uende katika bidding au kutangaza tenda za kimataifa imetajwa. Sasa ndugu zangu, yeye kasema, natoa mfano tu kwa sababu ya muda, kwamba tuna dharura, ndio maana tumefuata vifungu vya dharura, kwamba uwanja wa Amani kuna sherehe za miaka 60 ya Mapinduzi ndani ya miezi 7 ijayo, ukifuata sheria utachelewa. Mimi nawauliza, aliyekuwa hajui hata nyie kwamba mwaka 2024 inatimia miaka 60 ya Mapinduzi, nani? Achilia mbali miaka 60, mwaka 2034 kuna asojua kwamba tutimia miaka 70 ya Mapinduzi. Sasa hivi ujenzi wa uwanja wa Amani kwa ajili ya sherehe ya Mapinduzi ni swala la dharura? Kwamba yeye tangu kaingia madarakani alikuwa hajui kwamba 2024 tunaweza kutimiza miaka 60 ya Mapinduzi na kwamba atahitaji uwanja mpya. Hajalala. Ni njia za kuhalalisha mambo yao, lakini watawadanganya wao. Wananchi wa Zanzibar tuko macho, tutamwambia kila siku kweupe hadharani, hatumwogopi mtu yote sisi katika nchi. Hakuna sababu. Lakini jengine, umekodisha bandari ya Zanzibar. Hivyo kukodisha bandari ni swala la dharura, kwamba nikisubiri taratibu zifuatwe itakuwa bandari itaoza. Lakini jingine, katika hilo la bandari, yeye mwenyewe mkutano wa mwezi wa Februari, sisi tulisema kwamba bandari haina uongozi, Si mnakumbuka? Ndio maana mapembe yamepanda bei. Meli za chakula zimekaa zinangoja gati, hazipewi nafasi. Watu kusema hivyo. Utetezi wake mwenyewe keshausahau. Maanake ndio shida ya kuzunguka zunguka, unasahau hata umesema nini. Mkutano ule aliotujibu mara ile, yeye mwenyewe kasema tunataka shirika la bandari uongozi wake uvunjwe wakati linafanya kazi nzuri. Sasa kazi nzuri, juzi anatuambia kwamba ameipa kampuni binafsi kwa sababu shirika la bandari limeshindwa kazi, kuna wizi na utendaji si mzuri. Sasa tushike lipi? Tushike lipi? Tushike leo tujibu mwezi wa Februari kwamba bandari na uongozi wake unafanya kazi nzuri, mapato yameongezeka, au tushike lile la juzi kwamba kuna wizi? Na mimi nilikuwa sijui kwamba kakaangu na hata aliochaguliwa kuwa meneja mkuu wa shirika la bandari, mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari, kumbe anasimamia shirika la wizi. Nilikuwa sijui, nimejua juzi kwa kumsikia rais wake, na kwamba kumbe kazi imemshinda. Sasa tushike lipi? Lakini jingine kuthibitisha kwamba hakuna nia njema. Jiulizeni nyinyi kwamba tangu serikali hii imeingia, miradi na zabuni zote ni za dharura dharura tu. Hivyo serikali hii haijipangi? Maanake kila mradi unaogusa ni single source, ni restricted bidding. Na kama bidding ya kawaida, yani utangazaji wa tenda wa kawaida umefuatwa, anaachwa wa kwanza, anaachwa wa pili, anachukuliwa wa tatu. Ripoti ya mkaguzi, sio maneno yetu sisi. Ripoti ya mkaguzi wa muungano inasema hivi. Sasa tuna katika hali kama hiyo, kosa letu nini? Na nitawakumbusha tena, mwaka jana mimi niliposema kwamba zabuni hazifuatwi walikuwa wakali. Leo mkaguzi wa muungano kawavua nguo hadharani kweupe kwamba sheria na zabuni hazifuatwi katika nchi. Kwa hivyo nachosema, kila mradi nchini wa dharura. Nataka niwape mfano mmoja mdogo tu. Yeye mwenyewe kuthibitisha kwamba hayo anayoyatetea si ya kweli. Katoa mfano, kaulizwa pale masuala kuhusu barabara, akaitaja barabara ya Mwera, si mlimsikia? Anasema mwenyewe pale walikosea kwa sababu ya upya wao, sasa huku kwengine wanaanza kusawazisha. Sasa mtu aliyokuwa fundi stadi, kampuni imepasi kwamba haikuhitajika kufanyika zabuni za kawaida, vipi anakosea tena? Maana yake nini? Tumegeuzwa kichwa cha mwenda wazimu, kazi yetu kila kinyoja na kuja kujaribia. Lakini jingine kuonyesha kama mambo haya yanafanywa ovyo ovyo tu, aliulizwa swala pale, aliulizwa swala mbali ya masuala ya zabuni, aliulizwa swala. Namalizia dakika zangu tatu, ni wapishi wakubwa endelee. Hata makamu apate muda wa kutosha. Hizi dozi zinaendelea hizi. Nachosema kwamba alitamka, aliulizwa swala kwamba hizi barabara mwaka 2019 idara ya ujenzi na utunzaji wa barabara UUB, hakuna Mzanzibari ambaye haijui, hakuna ambaye haijui, si mnajua magari yale UUB, ilinunuliwa vifaa vipya na serikali ya Mapinduzi katika ikajitapa kwamba vimenunuliwa katika nchi za maana, ikatajwa Brazil, ikatajwa Ujerumani, ikatajwa Japani, ikatajwa India. Vifaa thamani yake bilioni 10.3 kwa ajili ya kutengeneza barabara. Vifaa vyote vipya tukaambiwa. Juzi anaulizwa kwa nini ujenzi wa barabara unapewa kampuni binafsi? Hii idara inanunuliwa vifaa kwa gharama, haifai kufanya kazi hiyo. Anasema ni kwa sababu kwa mujibu wa sheria za manunuzi ya umma inabidi watoke wakatangaze tenda, inachukua muda mrefu. Sasa tizama kizungumkuti wananchi wa Zanzibar.
Mpo? Mnazisikia habari hizo? Tizama kizungumkuti. UUB ni idara ya serikali. Anasema matakwa ya zabuni kiserikali yanaikwaza kuweza kufanya kazi kwa haraka. Lakini ndani ya serikali yake hivi sasa tunavyozungumza kuna miradi si mmoja, si miwili, si mitatu. Wamepewa JKU kujenga, wamepewa zimamoto kujenga, wamepewa mafunzo kujenga. Hizi sio idara za serikali? Hizi sio idara za serikali? Hawa hawapaswi kufuata sheria ya zabuni. Sasa kwa nini hawa wanafaa, UUB haifai kujenga barabara? Kuna fichwa nini? Inaepukwa UUB kwa sababu watu hawatopata chao, zinapewa kampuni binafsi kwa sababu watu wameweka chao. Na haya yanadhihirika kupitia ripoti za ukaguzi. Kwa hivyo ndugu zangu, hakuna majibu yaliyotolewa. Ulikuwa ni ubabaishaji basi, kutuvungavunga, lakini utawavunga hao.
Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.